Halo. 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 Nani? Nani? Ah. Wewe. Si wewe. Wewe. Ah, hapana, hapana, hapana. Ah. Bwana Ima. Hapa ndipo ninapoishi kwa sasa.
Wewe nikisema haya ndio maisha nikiishi. Sasa mbona kama unakinichanganya vile? Maana unataka uniambia mwanzoni ulikuwaje sasa?
Ni ndefu sana bwana Ima. Lakini vipi na pika pika za maisha?
Unajua peleka peleka, yani unaweza nikasema nzuri alafu sio nzuri. Unajua mimi nilikaja huku kwa ajili ya kitu kimoja. Ndio nilipate kibali juu ya kufanya zile shughuli zangu, yani kwa wepesi. Unajua mambo ya tiba bila vibali, yani ndo hakuna kitu.
Ah, umefanikiwa?
Nifanikiwe wapi? Unajua wale polisi mimi nilikiwaeleza. Bwana mimi mganga wa tiba za jadi. Na vibali vyote, yani vitu vyote mimi vya sheria nimewaonyesha, lakini
Mimi nafahamu kwamba wewe ni mganga. Ujue serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa sasa haitoi vibali kiholela holela kamwe.
Mimi nimefika hadi pale nilikoonyesha vielelezo, lakini wao walikikataa. Au mpaka siku ndo niende pale nigeuze kituo cha polisi kwa choo cha kulipia. Watakuja kuniamini mimi. Eti oh, nenda kwa mwenyekiti. Yaani kwanza kapate kile kitu eti kwamba maelezo, alafu ndio uje sisi tutakukabidhi. Mimi mpaka naondoka pale ni moyo wangu haunipi kabisa.
Sasa ili waoneshe nawe nenda kwa mwenyekiti, kachukua kibali ili uweze kupata kibali cha kufanya kazi katika jiji hili la Dar es Salaam.
Mimi kwa mwenyekiti kwenda itakuwa ngumu. Yaani mimi swala la msingi ninachotaka mimi nipate kibali tu. Lakini pale mimi nitawaonyesha. Yaani pale ndo nitabadilisha mimi kile kituo.
Mimi nakukubali sana yani.
Ndio vile mambo mengine. Nini tena? Ndio kupigana mapanga humu nini? Mbona kama fujo zilikiendelea huko? Toba. Huyu jamaa mbovu wa akili eh.
Unajua kama nilivyokuambia hapo awali kwamba hapa nipo kwa sasa na hiki chumba ni cha rafiki yangu. Kwa hiyo kiukweli yeye ndo anayeishi katika chumba hiki.
Sasa
Yaani nimejitafutia matatizo tu ndugu yangu. Yaani sijui hata nifanyaje yani.
Kwa hiyo tunafanyaje sasa?
Sawa. Naomba nisaidie kitu kimoja. Tumkamate kwanza, tumfunge kamba. Mengine tutaongea rafiki yangu, tafadhali nisikilize.
Unajua kumfunga kamba mtu kama yule unajua sio kitu cha mtoto yule.
Mimi namfahamu. Wewe tumfunge kamba kwanza. Nisaidie kwanza. Mshike, mshike. Mshike,
mshike bana. Mwenyewe ana nguvu kweli.
Funga kamba, funga kamba.
Bana mtu wako ujue.
Funga. Kaza, kaza, kaza.
Hapa shehe.
Ima kaza bwana.
Hivi unaweza kunipa angalau kidogo story ya huyu jamaa, kwa nini kawa hivi?
Kama nilivyokuambia hapo awali kwamba kwa sasa ndipo ninapoishi mahali hapa, lakini chumba hiki ni cha huyu jamaa, na inasemekana kwamba matatizo yake yote ndugu zake wanachangia. Wewe alikuwa na baba yake, kwa na mama yake, pamoja na dada yake, lakini baada ya baba yake kufariki, dada yake alichomfanya ndio chanzo cha matatizo yote. Kwa hiyo kiufupi ni kwamba ndio maana nilihama hata pale ninapoishi ili niweze kumsaidia rafiki yangu. Hana ndugu mwingine yoyote zaidi ya mimi. Sasa hata sijui nifanyaje.
Sema mimi nina dawa. Naweza nikampa huyo. Punguze maumivu, na kama itampenda mbona inaweza yani ndio nikiweza kupona.
Kweli ma?
Wewe usijali, yani hapa mimi itakibidi nitumie. Yaani kipaji alikinipa Mwenyezi Mungu tu. Huyo nakwambia atapona.
Mimi nashukuru sana Ima, yani nashukuru. Akipona ndugu yangu mimi nashukuru sana.
Wewe usijali tu, kumshukuru Mungu maana mimi natimizisha yani ahadi alikinipa tu.
Kwa nini wasingekupata kibali Ima?
Wewe usiogope.
Basi Ima, hata saizi unaweza kumhudumia hata kwa saizi tu yani.
Huyo tiba isifanyikie hapa. Lazima niondoke naye, yani nisafiri naye nirudi naye.
Yani, nipo tayari, tupo tayari kwenda mahali popote utakapotaka Ima, ila asante Yesu.
Sema tumuongeze ndani kwanza hebu.
Nafikiri umeshaona mazingira ya nyumba yote ndani na nje.
Na nimeyapenda. Lakini kwa kiasi kile ulichoniambia, mimi nakuambia nikupeni milioni 35.
Milioni 35 ni ndogo sana. Kile kiasi tulichokutajia cha milioni 45. Kwanza nimekutajia tu.
Mama, mimi naona atoe milioni 40. Ili tumwachie na vitu vyote hivi.
Basi hauna tatizo. Leo jioni nitakwenda nitaandika cheki, kesho asubuhi nitampa mtumishi wangu atakwenda benki kuchukua fedha, mkija mtazikuta. Isipokuwa tu naomba mniletee na hati za nyumba zote.
Tatizo sisi kila kitu kiko tayari.